Ndio maana nimesema aliyosema neno hilo huyu atakuwa ni mkojani huyo.
Sio mnyama kweli.
Huyo ni mkojani. Maana wakojani hawa nyuma mwiko.
Kumbe ndio wanaitwa hivyo sasa.
Hasa ni wakojani. Sio waliungama na wale ndugu zao wale Wapemba. Kwa hiyo waliungama pamoja, Mwamposa akawapaka mafuta.
Mwamposa huyu ambaye alikuja kwenye mechi yenu ukaibariki mkaenda nusu finali.
Na ndio maana kwamba watu wa Simba sasa tunajisikia raha sana. Yaani tunajisikia raha kwamba kila mechi inayofika sisi tuna enjoy. Na tuna enjoy la kwanza ni kwa ajili ya ujio wa Mwamposa. Nini waambie tu ukweli wa Tanzania. Sawa. Mwamposa ndio mtumishi pekee ambaye mwenye kibali cha Mungu. Yaani Mungu ndo pekee kampa kibali Mwamposa. Mwamposa chochote anachokiomba kwa Mungu anajibiwa kwa wakati. Na ndio maana alipoambiwa tu kwamba Simba inakuhitaji akasema ni naam. Kauli yake ni moja tu, alisema ni naam. Neno naam ile tu tayari kwamba Simba mzima imebarikiwa.
Kwa hiyo mlikuwa mnakwenda kutimiza wajibu tu pale.
Marhaba. Afu mtangazaji wewe unaonekana mwelevu mkubwa sana wewe. Yaani wewe ni mwelevu haraka sana na sijawahi kuona. Kwa maana yake ndio maana tunasema tunajivunia Simba Sports Club. Kwa hiyo hata mechi hii kwetu tulikuwa tu kwamba tunajua kwamba watoto sawa watarukaruka, mwisho siku tutawapiga, shughuli itaisha. Na ni kweli walimkuta Simba amelala usingizi kidogo, amerelax, wakasema huyu Simba vipi? Simba ni teja, ni wakajua ni teja. Wakamshika sharubu wakasema wewe hauna adabu mtoto wewe.
Au leo ulichungulia ukaona kwamba pengine hatutakwenda nusu finali. Wewe ulikuwa kwanza uwanjani.
Ni tena uwanja upo? Uwanja huu?
Benjamin Mkapa.
Ni kwa Mkapa nilikuwa naumwa tena, watu walinipiga chuma. Na kila nikiongea natetemeka, lakini kwa Mkapa nikaambia nitafia uwanjani.
Utakwenda
Na nitakwenda, sio nitakwenda saa 2:30 niko kwa Mkapa pale.
asubuhi.
Asubuhi mapema, nimetoka pale saa 4 usiku.
Umehakikisha kwamba Simba inakwenda nusu finali ndio unaondoka nyumbani.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi dada yangu mimi najisikia raha. Na yeyote mwana Simba kwa sasa hivi hakuna mshabiki na mpenzi katika taifa hili ambaye mwenye raha zaidi ya Simba Sports Club. Ukimwona mshabiki mwingine ajisikia raha, huyo anatakiwa apimwe kiakili, akili yake iko sawa. Si mwandulie? Yaani mtu yeyote yule ukiona hana furahi sana tofauti na mwana Simba taifa hili sasa hivi, huyo ni miongoni mwa wale ambao Mungu amewalaani.
Sasa hivi kwa Simba sio story tena kuhusu swala la nusu finali.
Nusu finali tu ndio tayari sasa hivi Simba tunawaza kuchukua makombe matatu. Semaji la CAF limesema,
Makombe?
amesema kwamba tunahitaji shirikisho na tayari fainali tumeingia. Hiyo nakuibia tu siri.
Ndio. Kuingia finali sio shida.
Sawa.
Shida ni kufika finali. Ha? Umecheka tena?
Nimefurahi.
Kwamba
Nimefurahi. Haujajua nyinyi bado hamjajua nguvu ya Mwamposa iko wapi.
bado mnatembea na Mwamposa mpaka sasa hivi.
Yaani tutatembea na Mwamposa mpaka tunachukua kombe. Wallahi wa billahi.
Hamumuachi Mwamposa.
Yaani hatumwachi. Na yeye mwenyewe tumekaa naye kikao amesema hivi, nyinyi sasa nyinyi ndio watoto wangu.
Ila alisema yeye ni wa wote, sio kwamba wa Simba tu.
Sasa siku zote baba alivyo amezaa watoto watatu, mtoto mmoja mwizi, mtoto mmoja mtumishi wa Mungu. Unafikiri hata kama mtoto wako kwa mwizi ameiba, atasema mkamue? Hayo usema mkamue. Kwa hiyo Mwamposa ametumia utumishi wake. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo alijua kwamba wale kule mtoto hapa ni yatima, mtoto hapa ni jizi. Kwa hiyo Yanga alijua kwamba hata afanye nini Yanga ni mwizi. Kwa hiyo ndio maana akajua mtoto bora yuko wapi, ni Simba Sports Club. Hiyo ndio mtoto ambaye alibarikiwa na Mungu na akambariki marhaba.
Akambariki. Bwana.
Na ndio maana sasa hivi kwamba Simba kazi yetu sasa hivi tunachukua tunaweka nyavuni.
Maandalizi yanaanza kwa sababu tarehe 20 sio muda mrefu. Siku zinakwenda. Leo tarehe 13.
Na ni kweli leo tarehe 13 na tayari siku imekwisha. Ila kwa sisi wana Simba siku haijaisha. Maana mawindo ya Simba hayaangalii mchana au usiku. Labda ulikuwa ufahamu. Kwa hiyo sasa Simba tupo katika mawindo muda wote. Hapa tunasubiria kipenga cha mwisho. Jana viongozi wakubwa wa kitaifa wa bungeni wamezungumzia kuhusu swala tarehe 20. Wanasema wafanye wafanyavyo, wanatakiwa tarehe 20 mechi ichezwe hapa kwa Mkapa. Maana kwenda kule Zanzibar kule wamesema hapana, hili jambo ni la kitaifa.
Limalizikie hapa hapa.
Limalizikia hapa hapa. Sio vizuri?
Kwani basi ipo bado ni nyumbani?
Ni nyumbani, lakini uwanja wa kitaifa uko wapi?
Taifa Tanzania, Benjamin Mkapa.
Sasa na ndio maana akasema hili jambo la kitaifa. Kwa hiyo jambo hilo likienda Zanzibar kidogo patakuwa na changamoto, bado kuna watu hapa Tanzania hii inatakiwa hapa kwa Mkapa pajae. Kwa hiyo mimi niwaambie kwamba tuna kila sababu ya kuweza Simba Sports Club kufurahi, lakini pia waandishi wa habari na Tanzania wote tujiandae kwa ajili ya kuiona Simba inaingia fainali. Tujiandae kwamba Simba tunaenda kumuondoa Anaitwa Sorobuchi, Sutalabachi sijui.
Nani?
No, ni Sutelebuchi, Sutelebuchi.
Huko huko
Eh?
Wewe unakwenda kupigana na mpinzani umjui?
Anaitwa nini? Serebuchi? Serebuchi.
Mbona unaharibu jina? Hebu litamke vizuri.
Sasa siwezi kutaja jina kwa ufasaha kwa sababu sio timu ile najua Serebuchi. Sawa? Wala watoto kitakachoenda kuwakuta hapa tarehe 20 maandalizi ya Simba ambayo tumeyafanya ni kiama cha mvua za masika.
Okay. Huyo uliyemtaja ambaye ulikosea kumtaja ni moja kati ya timu ambayo ni umize.
Unajua unaposema timu bora Zamalek, Zamalek ni kweli ina jina kubwa, lakini kwa sasa hivi Zamalek ni bado imeshuka katika kiwango chake. Wachezaji wake uwezo wao sio wale Zamalek ambao tunawajua sisi. Quality ya wachezaji wa Zamalek sio wale tunaowajua sisi. Mimi niwaambie, Zamalek ingekuwa ni ile ambayo inafahamika ina wachezaji ambao wenye quality kama ilivyokuwa Simba, wala hawa Sorobuchi wasingekuwa naweza kumtoa.
Unataka kuniambia kwamba wamejichanganya?
Nani?
Stellenbosch.
Mimi sijui kwamba siku zote unaambiwa mtu yeyote amekubali mwenyewe kuingia katika mtego na amekubali kuingia mtego, kinachofanya nini? Yule sawa na fisi kafia kamuza supu.
Sawa sawa. Kiu yenu ni kuingia fainali au kuchukua kikombe? Na kama ni kuchukua kikombe, je, unahisi labda inawezekana?
Kiu yetu ya kwanza ilikuwa kuingia nusu finali, niseme ukweli. Lakini sasa hivi tumeingia nusu finali, lakini pia kuna mwanga mkubwa tumeuona, mwanga wa kwenda kuchukua kombe. Na mwanga huu niwaeleze, ninawathibitishia, mimi naitwa Malaika. Sawa, malaika huwa ninakuwa na maono. Sawa, na maono yangu huwa nikiyasema hayafutiki. Hata mechi nilisema kwamba goli la kwanza atafunga Mpanzu, goli la pili atafunga Amukwala. Yaani kweli kani vile vile. Sio madhuri eh? Kwa hiyo kwamba nilikuwa na maono na haya mimi hapa maono. Tarehe 20 Simba ndio anaingia fainali. Wallahi tena billahi. Wallahi tena billahi.
Mwisho basi ahidi kama asipoingia fainali.
Hiyo inafahamika. Hiyo inafahamika. Yaani Simba tusipoingia fainali, niseme tu neno la mwisho, mvua inanyesha sasa hivi. Neema hiyo. Hiyo ni neema hiyo. Maana yake ni malaika naongea hapa. Simba tusipoingia fainali kwenye shirikisho, wallahi billahi, mimi naomba mashabiki wa Yanga wote walipo sawa, naomba wanikamate, alafu wanivue nguo zote, wachukue misumari ya jahazi. Wachukue misumari ya jahazi, wanipigie kama Yesu alivyosulubiwa msalabani. Kama Yesu alivyosulubiwa msalabani, na mimi nisulubiwe msalabani tena pale pale taifa pale, na Jumanne mlio asingilie. Haya itakuwa ni maamuzi yangu. Kama sijaingia fainali, mimi malaika Simba, Simba Sports Club, naomba nikamatwe nivue nguo zote, wana Yanga wasinionee huruma. Haya ni maamuzi yangu. Wachukue misumari mirefu ile, alafu wanipigie kama Yesu alivyoteswa, mimi niteseke mpaka kifo changu.
Shukrani sana mzee wangu.
Asante sana.